Naam, karibu katika kikao na Bi Msafwari, Sheikh Juma Amir na Mkala, ikiwa tunazungumzia swala zima la taarifa iliyoangaziwa hapa katika runinga. Watu wawili ambaye mmoja aligundua kwamba mkewe amechukuliwa na jamaa mwingine ambaye hamjui, lakini naye yule mke akamtafuta yule mwanamume ambaye mke wake ameweza kuondoka, na moja kwa moja wakaunganisha, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tulipatana kwa njia na nikamkatia na akakubali.
Wazuri wapatane, wabaya pia wapatane. Na kati yetu wawili nikasema baina ya mimi na yule kijana kwenye mwenye atalia, mwingine atalos, mwingine afanye apate faida.
Ule ako huko na mimi niko naye, niko na wake. Si hiyo ni kama ni exchange. Kulingana na upande wangu, mi naona niko sawa. Kama amekubali kuishi na ule, pia mimi niishi na huyu.
Tangu huyu mwanamke akuja hapa, fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri, nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa. Sasa yeah, sina stress.
Bi Msafwari amejam. Pole.
Unaangalia mambo mengine mpaka hata unashindwa. Hata mnafikiria shida zote tunazopata duniani za mvua hainyeshi kwa wakati, vifo visivyoeleweka, hawa ndio wawanga kabisa, hao chawi kabisa, washindwe na mtu yote asifuate hilo jambo ati ni jambo la kawaida. Na kwa kweli wanajua maana ya kuoa, ama wanajua maana ya mke, ama wanajua mapenzi. Ya, mimi kwa upande wangu naliona likiwa la giza kabisa. Silioni likiwa, yani ni jambo, yani sijalielewa basi tu. Silioni kwangu likiwa na maana ama mtu yote afuate. Kuna wakati mwingine nilikuja nikasikia watu wanatoka wanaenda kama watu 20, kila mtu na mke wake.
Pate.
Okay. Wewe pia ulilipata. Kisha waende waketi hoteli nzuri, wanabadilishana.
Watu wanakwenda yani, alafu wanabadilishana wake weekend, alafu wanarudi Nairobi kama ambia hakuna kitu kilichotokea. Kwa hivyo wale wamejitangaza tu, lakini kuna wasiojitangaza.
Kila mtu.
Na mimi wajua nimeketi hapa najiuliza, kwa yule ambaye labda ana mke na atembee na mwanamke mwingine, si yeye pia anabadilishana mke, lakini yake vile sio rasmi tu, sio kwamba amejitangaza, lakini pia amebadilisha pia. Waelewa. Lakini mama,
Naelewa, lakini hata pale wakati nilipoliona
yani huku kubadilishana wanawake na waume hapa imetokea ni rasmi, hao wamejitokeza wakasema tumelifanya hili.
Lakini lipo.
Lakini katika haya maisha yetu tunayoishi hivi sasa, kuna wengi wanabadilishana tu kila siku, lakini vile tu hawatangazi,
Kuna kitu yule mwanamume amesema kwamba alimwona barabarani akamzungumzia, alafu akakubali, alafu yule mke ndiye alitoka akamtafuta yule mume mwingine baada ya kuona
Akamkatia.
kwa sababu ashagundua huyu kumbe mwenzangu ashapata, sasa acha na mimi nimtafute huyu, yeye akimwaga mboga mimi namwaga ugali.
kwamba, lakini kitu ambacho kinajitokeza kwamba baada ya yote ameweza kujulikana kwamba hakuna upande ambao unalalamika, kila pande ziko shwari. Sijui unalizungumziaje hilo Sheikh Juma?
Umeridhika?
Pale pale hapana mke hapana mume, sio ni mke sio ni mume mie. Naona ni uhuni tu mbadilishanwa. Ushelewa? Kwa sababu si kimila, si kidasturi, si kimitaa. Mke aliyeolewa rasmi habadilishwi kama shati kwa mwingine. Mume aliyeoa rasmi hachukui mke wa mtu kama kucheza karata. Yale ni ile ni sarakasi. Imetokea kama ambavyo wenzangu wamesema kwamba haya mambo yamo mitaani, yamo maklabuni, kwa namna ambayo watu wanafanya upuzi huu. Umeona kule yamenyamazwa kwa sababu ni upuzi. Ndio haya. Sasa watoto wao, huyu mtoto huyu ataitwa babake yule kule, basi certificate zitabadilishwa au tunakwenda baba zao hawa, wazazi wao wote hawa mpaka sasa hivi waiambia nini dunia? Ikiwa mtoto wako ulimuoza Rashid Abdallah, leo papa amemrukia Juma Amir, imekuwa ni kidasturi, ni katiba, ni nini? Swala liko hapa. Kwa hivyo bana, haya mambo ni sarakasi tu, uhuni.
Na mmesema kwamba ni Sheikh, tumesema kwamba ni jambo ambalo linatokea hata humu mijini, ni mambo ambayo yanatokea. Hii inamaanisha kwamba Bi Msafwari hamna uaminifu siku hizi ama inaletwa na nini?
Mimi unajua hichi kizazi cha sasa, hata nasema sijui kwa nini Mungu aliniweka nikifanyie kazi, hichi kizazi kina shida sana. Haya mambo unajua vile yanavyokwenda, kama vile kuna watu wengine wanafanya kama wanaigiza, lakini kwa kweli kama ukielewa maana ya ndoa ni nini. Lakini hata kitu kinanishangaza ni wanaume wa sasa.
Yaani hao wanaume sasa nimeshindwa kuwaita, nitawaita jina la aina gani? Kwa sababu wanaume wenyewe, yani mtu unakuwa na kijicho na mke wako. Yaani hata huwezi wajua kutoka zamani inakuwa kwamba yani mwanamke bwana akikusikia fununu ya mtu yote, yani mume anakuwa mkali mpaka ile kwamba unaona kama anataka uwe mtu. Leo itakuwaje watu wanabadilishwa kama maandazi? Waangalia mpaka unakuta kwamba mimi siwaelewi mimi. Yaani siwaelewi hao wanaume wamekuwaje mpaka jambo kama lile wanaliona kama ni jambo la kawaida.
Katika kesi hii Bi Msafwari, shida ni mke wa sasa, si mume wa sasa.
Oh.
Shida ni mke wa sasa, kwa sababu kuna kijinafasi kidogo kwamba mume aweza kuwa na zaidi ya mke mmoja.
Mke wa sasa.
Iko kienyeji, iko kidini, iko lakini kutoka mke akawa aweza kubadilisha mume. Huyu mke ndiye alikwenda takwa kwao, kukasikizanwa, kukapatanwa mpaka akathibitishwa kuwa mke wa fulani. Sasa haya mageuzi haya yeye anyafanya kwa utaratibu gani? Mke wa sasa ndiye mwenye matatizo zaidi, ingawa wote ni sarakasi. Hii ni sarakasi.
Wajua Kikristo umeambiwa kila anayepata mke amepata kitu kizuri, kitu chema.
Kitu chema. Kitu chema.
Sasa kama umepata kitu chema, yani kivipi wewe nafsi yako ambacho ni chema kwako, umeona fadhali umpe mwenzako na wewe ukapate chengine cha mwenzako ambao kilikuwa ni chema kwake. Ukija katika vitabu vyenyewe vya dini unaambiwa wewe mume mpende mke wako kama vile Kristo alivyopenda kanisa, kulitakasa.
Alipopenda kanisa.
Ile kulitakasa inamaanisha kwamba mke ana mapungufu yake, lakini mwenye kuyajenga yale mapungufu ni wewe mume. Na huyu mke kwa madhaifu yake akaambiwa mtii mume wako kama vile unavyomtii Bwana. Unaona? Yani kwa hivyo la msingi ni hilo, huku kutii hakupo na huku kupenda hakupo. Sasa ndio maana linakuja ile vurumai ile. Kwa sababu mimi ambaye natakikana nimpende mke wangu kwa mapungufu yake, kwa hiyo lolote lile alilonalo, na nijua kwamba mimi ndio namjenga mpaka apate imani ya kutulia na mimi, na sahau, naja kwa Rashid namwambia Rashid, muangalie huyu mke wangu kanifanyia hivi na hivi na hivi. Hizi lalama ninazofanya huu muda na wakati nalalamika, nini mtengeneze kuliko kulalamika.
Lakini kuna swali Mkala, ni kwamba yule mume wa kwanza alipoona kwamba mke wake aliondoka nyumbani bila kumwambia, Alipopiga simu akawa ampati kwa njia ya simu.
Naam.
Wakati anampigia simu lakini hashiki, si kwamba ampati hashiki. Aliporudi nyumbani akaona mgeni. Mgeni ni msichana asiyemjua, kwamba usimtafute mke wako, nimemkuta kule kwangu na amekuja na mume wangu,
Kwangu.
Unajua Rashid,
na yeye naye akamwambia vile umekuja huku wewe kaa.
huyu bwana amemchukua yule mwanamke kwa kisasi. Amemchukua yule mwanamke kwa sababu wake amechukuliwa na yule bwana, na amejua kwamba kumbe mke wangu aliondoka hapa amechukuliwa na Yusuf. Kwa hivyo mimi huyu Weta namweka hapa ndani. Unaona, ndio kusudi yule bwana ule uchungu ambao uhisi mimi na yeye uhisi, ambao ndio alikosa. Mke wako amekosea, akatoka pale nyumbani ameenda kwa mwanamume mwingine, ni uamuzi wake. Sasa wewe usirudie lile kosa na wewe kwenda ati unamchukua mwanamke wake. Keti, fanya subra, angalia watoto nitawafanya nini, nitawapeleka kwa mama, nitawapeleka kwa shangazi, nitawapeleka kwa dadangu, alafu nianze kutafuta suluhu pole pole, nitapewa mke mwingine. Lakini naenda mchukua mke wa yule mume aliyechukua mke wangu.
Na wako na wale watu vile wako na watoto. Oh, wako na watoto.
Wako na watoto, na yule mume aliwaambia yule mke kachukua watoto uje nao wako.
Oh, na yule mwingine apeleke upande ule mwingine.
Ndio maana shekhe akauliza watabadilisha pia majina, birth certificate zita change.
Lakini wale ukiangalia ni watu walioa wale. Hata kwa macho tu pale kwa mtizamo unaangalia wale watu walioana wale.
Ewa na mashaka.
Bi Msafwari,
Ama wana dini.
Ana mashaka.
Ukiwacheki tu hivi kwa macho yako unaona vipi?
wajua huwezi judge mtu kwa kumwangalia tu Bi Msafwari.
Mimi pale nimejaji mwanangu.
Na sisi kidini,
Amemjudge kwa matamshi yake na tabia zake na hichi kisanga.
Mimi nimemjaji. Nala kwa wakati, nalala kwa wakati.
Kiislamu tuambiwa kuweka family, kuweka mke ndio nusu ya dini ya mtu. Dini nzima imechukuliwa na uwekaji wa family. Kuchukua mke mpaka kuitwa mke wako hakuhusiki mtu na mtu. Wahusika wazazi, wahusika majirani, wahusika walezi, wahusika mpaka vyeti ni vya serikali vya kuthibitisha fulani ni mke wa fulani na fulani ni mke wa fulani.
Fulani.
Kuna mabadiliko, kuna mahakikisho ya kwamba fulani, mtoto fulani alizaliwa ni wa fulani bin fulani. Sasa hawa watu hawa walioleta vituko hivi na balaa hii watokeze wazi, watuambie wameiambia nini serikali.
Wameiambia nini jamii? Kukutana na mtu barabarani kwamba yule kamwite yule aje huko. Haya ni mambo yale yale ya madanguro tu haya.
Kweli.
Ni madanguro tu, ni madanguro picha mpya tu ile ambayo ni hino. Hata hao waambiwao walikuweko 30 20 wakaenda watu wakaenda kubadilisha, ni udhaifu huo. Mke wako, vitu vyote twaweza kushare duniani.
Lakini sio.
Twaweza kushare baba yetu, mimi na wewe. Twaweza kushare dada yetu, mimi na wewe. Twaweza kushare brothers, mimi na wewe. Twaweza kushare watoto, mimi na mke wangu, ila mke ni wa mtu mmoja peke yake. Mambo haya ni sarakasi ishe. Okay.
Kweli.
Bi Msafwari, ungekuwa na ujumbe upi kwa wale wanandoa hao wawili walioweza kubadilishana? Maanake wanasema kwamba maisha yao yanaendelea
Mi naona kama wanapoteza wakati. Alafu nataka tu niwaambie kwamba hiyo ni mbegu mbaya wanayopanda. Wajua kuna vitu vingine mtu anakifanya bila kujua ni kitu gani unafanya. Lakini ile mbegu wanaipanda ni mbegu mbaya sana, hasa kwa watoto. Wale watoto watakuwa namna gani? Hata wale watoto wanaweza kuchukuana wenyewe watoto kwa watoto, maanake wameona kwamba kumbe huu ni mchezo unaendelea. Yaani watoto wa ile nyumba na hao wakaanza kuchezeana kwa sababu wamekuta kwamba heshima hakuna. Mimi kwa upande wangu naona kwamba hili ni jambo ambalo si jambo nzuri. Hata kama kuna vile Mkala amesema, hata si Mkala, kuna wakati kweli haya mambo yalikuwa yameandikwa, hata mimi niliyaona. Watu wanakwenda wanabadilishana. Kwa kweli hili ni jambo ambalo si la kiungu kabisa. Sasa sijui kama mnalitoa wapi, lakini tu nawaomba wanangu, wani wapenzi wanaonisikiza, hili si jambo la maana. Yatakana tu mtu mke awe ni wako na uwe na uchungu na mke wako.
na uwivu
Lakini na wivu kwanza lazima. Hata mimi ushangaa wale wanaoko hawataki mabwana zao waone wivu. Mimi napenda sana mtu akinionea wivu. Napenda sana. Kwa sababu mtu asipokuonea wivu hakupendi. Na pale mimi sioni mapenzi yote ya kula kwa wakati ama kulala kwa wakati, sijayaona kabisa, bali naona kwamba ni mbegu mbaya ambapo italeta matokeo mabaya sana katika wazazi,
Wajua mwaka
Huu ni ufisadi wa kifamilia.
katika watoto.
2017 kulitokea kisa kama hiki. Mwaka 2016 kuna mmoja alimuuza mkewe kwa shilingi 500 akanunua soda ya Christmas.
kwa ajili ya deni.
Akanunua soda ya Christmas. Yaani pia ningependa labda kwa vyombo vyetu vya habari kuna vitu vingine tukivipa kipaumbele sana tunavienua sana kiasi cha kuwa watu wanaona ni kitu kinafanyika.
Nguvu. Tunavitukuza cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Sasa kwa wale wahariri waketi pia vikao vyao wafikirie kuna taarifa zingine hazifai, labda zibaki katika mitandao ya kijamii. Lakini zikiwa kama hapa nyumbani, mwanangu ameketi, mke wangu huyu, tunatizama wale wamebadilishana mume na mke, kwa mtoto anajikumbusha na vitendo, inamuingia, anaona kumbe linafanyika hili tena, watu wazima wale, unaona
Linafanyika na ni la kawaida.
Na ikiwa tu twavutiwa kwa kuwa wametoa habari kwamba they are okay, wamefeel hakuna shida yoyote, hakuna ile yaitwa tabu yoyote.
eh?
Na mlevi asema hivyo hivyo, hata ukimpata mtaroni na enjoy, ushaona. Na mwizi asema hivyo hivyo, bora atoke salama tu, akwambia hakuna mwerevu kama mimi, ushaona.
Na shekhe, wacha niseme tu hivi, kwa yule ambaye labda ameketi yuko na mkewe ama mumewe, akaona afadhali apende mwanamke mwingine na akamchukua akajamiana naye, kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake, yeye pia amebadilishana kama wale ama hakubadilishana?
Naam,
Hilo
ni yale yale, tofauti ya picha tu.
Lakini wakati mwingi bwana akianza kwenda kasoro nyumbani, yani bwana akianza kwenda nje, hata yule mke pia huanza kwenda nje, lakini wanaume hawajui.
Kweli kweli
Nakwambia ule kweli, ukianza tu kuona
Tumalize basi.
kweli.
umeona msichana nje ukaona umempenda, ukaona pale ni pazuri. Si waona ni pazuri, bibi naye pia.
Lakini kuna swali moja ambalo la muhimu tujiulize kwamba pande zote hizi mbili hazijalalamika, licha kwamba ni kitu kibaya, lakini pande zote mbili zimeweza kuridhika na kile ambacho kimeweza kufanyika.
Sawa.
Wabaya wengi hawajalalamika, Rashid, tutaipitisha.
Aya, mtazamaji, natumai wale walioko nyumbani pia wameweza kujifunza mawili
Wabaya.
Wabaya wengi hawajalalamika.
matatu kutokana na mada ya leo.
Wabaya wengi, wale wazuri wachache.
Tunasema shukrani sana kwa muda wako, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, alamsiki.